Here. All right.
I don't want peace.
Nairobi. Woo. Other 2026. Other, eh? Whoa, welcome back. Churchill Show is back. Yeah? CBK imetuvuruga kama wanaume. Yeah? 2026. Now, ladies and gentlemen, we are back. Churchill Show is back. Eh? Umeona kitu ambayo CBK imetufanyia wanaume Wajaluo zai ndio wanateta. Yeah? Yeah? Zai wanaume ambayo wana pesa wanatoka trr. Mwecheche. Yeah? We'll be right back after the break. We are right back, Nairobi. How are you? Ne? Zai mambo tunapeleka na matr. Yeah? Today we have a special guest, Nairobi. How many people know the brand ambassador of Torch? Wangapi wanajua brand ambassador wa Torch? Yeah? Ni Senior Counsel, Mr. Speaker, the only one, Papa wa Roma, aka Weta. Give it up for Wetangula!
God have mercy upon us.
Sit down, sit down, Mheshimiwa.
Asante, asante, asante.
Sit down.
Yes, yes.
Papa, why are you called Papa wa Roma? Eh? Juu mtandao, eh?
Unajua, the only people who know me like Papa wa Roma ni wale ambao wanajua zile biashara ambazo nimeweka.
Eh? Eh? Biashara kama gani? Eh?
Unajua, kwanza I want to make people clear that hizi biashara ambao unaona hizi za kuchoma mahindi, hizo pesa zote ni zangu.
Nairobi, biashara ya kuchoma mahindi ni ya Weta. Yeah? Now, Mheshimiwa, I want to ask you a serious question.
Yes.
Yenye hata watu wengi wanauliza wanawako kwa choo, eh?
Okay.
Tell us about how did you rise from being a normal senator mpaka ukakuwa third in command kwa hii nchi, Mheshimiwa?
I want to say that in my journey of 30 years as a politician, as a senior counsel, as a minister, as a senator, and now as a third in command.
Yes. Yes. Yes.
Kwanza mimi, I want to tell people that the feeling is very, very, absolutely fantastic.
Baba.
Kwa sababu mimi nasema you need to rise above the sea level.
Mheshimiwa, umesema the feeling is fantastic, Mheshimiwa.
Yes. Fantastic.
Now, the last question, but because tunafunga show, Mheshimiwa.
Yes.
Tuambie the beef between you and your wife, Mheshimiwa. Tunasikia ulipigwa mangumi.
Yeah. Sergeant, I know you are a comedian, but this is not a joking matter. This thing touch on family. Na wale ambao wanasema mambo ya familia tusiguze. Because at this point, this is where we bring boundaries. Kwa sababu mimi singependa kuongelea mambo ya bibi, mambo ya familia, kwa sababu this is an opportunity to make it clear. Leave alone family and let's focus on those questions. I didn't come here to answer those questions. Na ndio maana tunasema if you don't have the one you love, love the one you have.